Ameweza kuajiri watu wawili watatu. Unakuta mtu ana duka ameweza kuajiri watu wawili watatu. Unakuta mtu ana hoteli ameweza kuajiri watu zaidi watano. Unakuta mtu ana shughuli za uzalishaji, ana workshop, ana carpentry. Yote hii imeweza kuwafanya kutengeneza ajira kwa Watanzania wengi. Hayo ni mafanikio makubwa ambayo FINCA imeweza kuyaonyesha kwa hawa wajasiriamali wadogo. Lakini kingine kikubwa ambacho FINCA imeweza kukifanya katika kipindi hiki cha miaka 20 ni kuweza kutoa mchango mkubwa katika sekta ya fedha. FINCA ni taasisi ya huduma za kifedha ndogo ndogo ya kwanza Tanzania ambayo ilipatiwa leseni ya kuendesha shughuli za kibenki. Kwa hiyo hii ni mafanikio makubwa kwa sababu imeweza kuonyesha taasisi nyingine ndogo ndogo zinazotoa huduma za kifedha kwamba zinaweza zikabadilika kutoka kuwa taasisi ndogo za kutoa huduma za kifedha na kwenda kuwa benki. Hii imeipatia tu pia Benki Kuu uzoefu kwamba kupitia FINCA imepata uzoefu wa kuweza kubadilisha kuzisimamia hizi taasisi ndogo ndogo zinazotoa huduma za kifedha zinapokuwa benki wanaweza wakazisimamia namna gani. Sanjari na hiyo, FINCA tumekuwa mstari wa mbele katika mchango wa kutoa rasilimali watu ambazo zimeiva katika kuendesha shughuli za kifedha, hasa zile za kifedha za huduma ndogo ndogo. Tumetoa wafanyakazi wengi ambao wameweza kuwa na ujuzi wa kutosha na wamekuwa ni mchango mkubwa kwa taasisi zingine nyingi za fedha ambazo zimeamua kuingia na kushughulika kutoa huduma za kifedha kwa watu wale wa kipato cha chini.